Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna eneo lingine liko hapo, eneo la Rose Garden Area C. Lile eneo mume wangu alipewa tangu 1999. Tumewekeza hapo vitu vingi, mashine za gym na vitu vingi na baa na nini. Juzi wakaja watu wa TANESCO wakatukatia umeme ghafla. Tulivyokuwa tunauliza, kesho yake tukawa barua ya siku moja, tukaambiwa bomoa, ondoa. Baada tunashangaa ni kitu gani, kesho yake jana wakaja watu wa jiji na manyundo wakaanza kubomoa bomoa lile eneo, wakaniacha mtupu. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Eneo la tatu kuna kiko stendi ya Mvumi, nacho mume wangu alikitengeneza kuanzia 2004 na alipewa na dokumenti za kuruhusiwa kujenga tunazo. Lakini mwaka jana mwezi wa 10 wakaja hao hao watu wa jiji wakaweka mashine zao wakatufukuza. Lakini tulipojaribu kuomba wakatuambia tutagawana, nyie mtachukua 20%, sisi nyie mtachukua 80%, sisi tutachukua 20%. Nikakubaliana nao. Lakini nilivyoenda tena mara nyingine wakaambia tena ukisogea hapa tutaita mgambo wa kukamate. Pamoja na hicho choo cha Msalato ni hivyo hivyo, tukiambiwa ukifika hapa tena tutakukamata. Eneo la Bairodi ni hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niletoa hata
Haya, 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 mkurugenzi, hebu tuambie tena, mbona mna kesi nyingi hivi na huyu mama?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Alafu kwa nini hata hamjamuita mdau wenu wa maendeleo mnayefanya naye kazi miaka mingi hivi, mnachukuaje hatua bila hata kukaa?
naomba nitoe taarifa kwamba katika utekelezaji wa majukumu yetu ni shirikishi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nianze na swala la Rose Garden ambapo mtoa taarifa alikuwa mteja wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jiji la Dodoma hapo awali ilikuwa inatambulika kama tuna maeneo ya wazi takribani 138. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Madiwani lilitoa maelekezo ya kuhakiki maeneo yote, lakini kuona namna ambavyo maeneo yale yanarudi katika makusudio yaliyowekwa hapo awali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la Rose Garden ilikuwa ni moja ya maeneo ambayo Baraza la Madiwani liliadhimia kwamba litwaliwe na kurudishwa jiji pamoja na upangaji uliofanywa muda mrefu, kisha tuweze kutengeneza kuwa green open space, tutengeneze bustani kwa ajili ya kupumzikia watu wa maeneo yale. Na utoaji huu haujafanyika Rose Garden tu, lipo eneo pia la majengo maarufu inaitwa kwa Kato, lipo eneo la baa ya G7 na maeneo mengine. Kwa kifupi, yameainishwa maeneo ambayo yanapaswa kurudi ili maendelezo yake yarudishwe katika makusudi yaliyowekwa hapo awali. Na
Mikataba ilishaisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikataba hiyo iliisha, na katika maeneo ya wazi mikataba yote hutolewa ya muda mfupi, na kama muhusika alivyosema yupo katika eneo hilo tangu mwaka 1999 na hata transfer ya matumizi yamefanyika ndani kwa ndani pasipo kuzingatiwa taratibu. Hilo halikuwa tatizo kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kwamba mteja wetu pia hakulipa kwa kipindi kirefu, lakini dhamira kuu ni kufanya lile eneo liwe kwa matumizi ya jamii nzima. Na tulichofanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mkurugenzi, maelezo yako mazuri sana. Shida moja tu, umesikiliza upande mmoja. We mwenyewe umesema hujawahi kukaa naye, unaonana kwenye nyaraka tu. Umemsikiliza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetumia mbinu za aina mbili. Moja, mwishoni mwa mwaka jana tulitoa notice kwa wapangaji wote wa maeneo ya wazi ya jiji.
Umemsikiliza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulimsikiliza na kamati ya mipango miji ilitembelea katika eneo hilo kabla ya maamuzi kufikiwa.
Kamati imemsikiliza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo naomba nijiridhishe nalo, lakini kwa maana ya mawasiliano ya maandishi ambayo ni njia rasmi, tulimpa pia nafasi hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkurugenzi, mlinde sana mitaji ya watu. Tuna dira inayotaka tufikishe dola za Kimarekani trilioni 1. Inabidi muheshimu sana mitaji ya watu. Mimi sipingi mipango mizuri mlioweka kama jiji, mipango mizuri ya halmashauri, mipango mizuri ya manispaa, mipango mizuri ya baraza. Lakini ninachosisitiza, lazima muheshimu mitaji ya watu. Msiamue tu kwa sababu mna power, mna mamlaka ya kuamua. Lazima muheshimu mitaji ya watu.
Na lazima mheshimu maisha ya watu. Mnaweza mkasababisha pressure kwa watu. Mipango mizuri lakini lazima hiyo ishirikishi. Sasa mama hapa anatikisa kichwa. Umetoa maelezo mazuri lakini mama katikisa kichwa. Hebu tukusikilize mama. Mpe mama tena aongee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkurugenzi anakuwa muongo, manake baada ya kuona kwamba nimefikia hatua sio na nazidi kunyanyasika nikiwa kama mjane na maeneo nimeporwa yakakabidhiwa watu wengine, mfano kama hilo la Bairodi nilikuwa na vibanda pale wakakabidhiwa watu wengine. Na kwa fununu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo tunaziita redio mbao, nilisikia kuna wa huko jiji wenyewe wamegawana yale maeneo, lakini hawajaweza kuandika majina yao, wamejilimbikiza wenyewe wakasema tungojee hii migogoro ikiisha tutaendelea kuyaendesha. Kuhusu hiyo Rose Garden, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeenda kwa mkurugenzi.
Umesikia hiyo? Sasa ninyi mmemtoa, mnasema mnataka kutengeneza garden za kupumzikia. Mama anasema mmegawia watu, na taarifa ambazo ili asiwajibike nazo anasema za redio mbao zinaonekana mmegawana nyewe wenyewe watu wa jiji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo haya ambayo yaliridhiwa na baraza la madiwani
Imekuwa garden au kuna watu wamepewa wengine?
yanaenda kuwa garden na yapo katika bajeti hii tunayoenda 2025 2026 ni kwa ajili ya matumizi ya umma.
Kwa nikituma watu wakakague pale, hapana watu wengine waliogawiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi la kumuondosha lilifanyika jana, kwa hiyo hata kazi ya kuanza maboresho bado haijafanyika Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Bado haijafanyika.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lingine?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanakuvamia, huna taarifa yoyote, unasikia nyundo zinalia tu. Nimewekeza pale vitu vingi vya thamani, lakini mfano eneo la Bairodi niliomba hata nitoe vile vibanda, walinikatalia wakawapa watu wengine. Hapo Rose Garden tumepewa noti leo, kesho mnaambiwa wanakuja kubomoa. Tunajiuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule kuna mashine za gym, kuna vitu vingi kabisa na majiko, tunaondoaje na kubomoaje kwa dakika chache hizo? Na kwa nini mkurugenzi, nimejaribu kwenda kwake zaidi ya mara 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesambaza barua mpaka kwako, iko barua kwa mkuu wa mkoa ipo, kwa rais ipo, kwa katibu mkuu ipo, maeneo yote nilijaribu kusambaza barua katika harakati za kujitetea, lakini sijawahi kupata majibu.
Viko wapi hivyo vitu? Hilo eneo la na lenyewe wamebomoa au bado?
Hilo la Bairodi halijabomolewa, walipewa watu wanaliendesha, lakini la Rose Garden limeshabomolewa, ndio wameanza kubomoa jana.
Vitu vyako umeshavitoa? Wametoa vitu vyako? Wametoa vitu vyako?
Nilikuwa sijamaliza kutoa, maanake nilipewa siku moja ambayo haikunitosha. Mashine za gym ni nyingi, kuzifungua ilikuwa shida. Kwa hiyo ile siku tunamalizia tuanze kutoa vitu, wamekuja wameanza kubomoa.
Mkurugenzi, mbona unasema mmetoa jana tu na mama anasema mmewapa watu wengine vibanda vyake? Vibanda vyake mmewapa watu wengine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niliweke vizuri. Kuna vibanda ambavyo anaeleza sio sehemu hii ya Rose Garden. Vibanda alivyoeleza ni vile ambavyo vilijengwa kwa mfumo wa jenga, endesha, rejesha, ambapo wakati wake wa kuendesha uliisha na baada ya kurudi jiji ilitangazwa yule ambaye anatoa ofa kubwa ndio anapewa na kuweza kuendesha.
Ndio mkataba ulipokuwa unasema.
Hilo la Rose Garden.
Na wewe inakuhusu hiyo? Hebu sogea hapa mbele.
Ni mwanangu Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndo anaelewa.
Angoja na mwenzako anasema linamuhusu. Huyo hapo anaona anaongea kwa ishara. Hebu mpeni na yeye. Hebu mpeni aseme. Hebu tuambie likoje hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Jackson Freddy Sam, ni mtoto wa marehemu Freddy Sam, mmiliki wa eneo linaloitwa Rose Garden. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ningependa kukushukuru Mama Samia, ningependa kukushukuru wewe, lakini kipekee ningependa kuwashukuru wananchi wa Chamwino kwa kumrudisha tena bungeni Mheshimiwa Deogratias Jijembe, ambaye kwa mara ya mwisho mpaka tunapambana na mgogoro huu tuliwasiliana na Mheshimiwa Jijembe, akamuita mkurugenzi Mheshimiwa Stakamiko tarehe 10 mwezi wa 3 2025, tukaonana naye ofisini kwake. Tukajaribu kuliongea swala hili, akamsimamisha Mheshimiwa Jijembe kwa kumwambia kwamba masuala ya huyu mama mengi ni ya majukumu yangu, kwa hivyo aje ofisini kwangu nitayashughulikia. Mama akasota miezi miwili, anaenda ofisini kwa mkurugenzi, apewi nafasi yote ya kuonana na mkurugenzi. Lakini kinginecho mheshimiwa, kwenye hilo swala analosema la mikataba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ningeomba kama ungeweza kunipa fursa ya kufika ofisini kwako na mheshimiwa mkurugenzi aonyeshe mkataba wowote katika hiyo mikataba ambavyo anaweka abbreviation sio BTY BTB, Ambao unaonyesha kwamba Fredi Fataeli Sam alishawahi kupewa eneo la mnada wa Msalato kujenga vyoo kwa mkataba wa namna hiyo. Huo mkataba Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuapia haupo. Aonyeshe mkataba ambao hata hivyo vibanda anavyosema kwamba Fredi alishawahi kupewa kwa mkataba wa BT haupo. Kwa hiyo mikataba ambao Mheshimiwa Mkurugenzi pale anasema kwamba marehemu Fredi Sam au mama mjane hapa alishawahi kupata mikataba namna hiyo haipo. Mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu tuliitwa mimi tukiwa na mama tuje kwa twende kwa ajili ya kupewa mikataba ya eneo lile lile la wazi ambalo leo tunaambiwa ni green sijui nini nini, lakini kiuhalisia mheshimiwa, maeneo yote na wananchi wote wa Dodoma mjini wanavyomfahamu marehemu mzee Fredi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutunza mazingira na alinirithisha kitu hicho hicho cha kutunza mazingira. Hivi tunavyoongea leo mheshimiwa, eneo la Rose Garden ndio eneo ambalo hata ukiangalia kwenye ramani ya GPS utaona ndio eneo ambalo limetanda miti kuliko eneo lolote katika kata ya Kiwanja cha Ndege. Hivi tunavyoongea leo mheshimiwa, ukiangalia eneo la Kilimani ndio eneo pekee lililotanda miti katika kata ya Kiwanja cha Ndege. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye huo mnada wa Msalato tunaoongelea mheshimiwa, ukiangalia kwenye ramani yako ya GPS ndio eneo pekee lililotanda miti maji. Kwa hiyo
Haya, nimekupata sasa mkurugenzi. Ngoja hapa kwanza tusigeuze hii kuwa mahakama. Maelekezo ninayotoa, kwanza simamisheni ubomoaji mpaka mama amalize vitu vyake. Kesho mkurugenzi na watu wako pamoja na mama na kijana wako nendeni kwa waziri wa TAMISEMI ili muende mverify hivi vitu vyote hivi. Mkurugenzi, kama mkataba ukusema ajenge na kuondoka, msijengewe alafu mkaweka masharti mapya. Ndio, msijengewe alafu mkaweka masharti mapya. Kwa hiyo kesho chukua timu yako muende kwa waziri wa TAMISEMI na ninyi nendeni kwa waziri wa TAMISEMI, lakini msibomoe jengo lile, msimamishe ubomoaji jengo lile. Kama mtakubaliana hiyo kesho na mpango mlioweka, aondoe kwanza vitu vyake.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Msiue mitaji ya watu.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mnajua hiyo hasara haiendi kwake tu. Mtapata hasara na nyie, kwa sababu mapato, ajira, vyote hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tukubaliane hivyo. Wewe kijana utasogea hapa, onana na naibu waziri hapa ili mfanye uratibu kesho. Mtaonana na waziri wa TAMISEMI ama naibu waziri ambaye ameshalisikiliza hili na mkurugenzi wa jiji. Mipango mizuri, lakini sasa kama haijawa na ushirikishwaji huu, hicho sio kitu sawa. Na mimi niwaambieni watendaji wa serikali, pamoja na mipango mizuri tunayopanga, kitu kimoja ambacho mara zote tukumbuke kwamba kwa sasa hivi nchi yetu haiwezi ikaenda kwa serikali tu, lazima tuheshimu sekta binafsi. Ndio Watanzania hawa hawatatajirika tu kwa kutegemea serikali. Lazima sekta binafsi iheshimiwe na itengeneze mapato. Sasa hii miezi yote huyu mama mmeshamtoa kwenye reli, mmeshamtoa kwenye biashara. Mkurugenzi, hawa washauri wako wa biashara wanafahamu biashara kweli au wana nadharia tu ya biashara?
Naam Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya maelezo haya na jinsi ambavyo wamefanya havifanani kabisa. Lazima watu waheshimu mitaji ya watu. Hata wawe na mipango mizuri kiasi gani, lazima waheshimu mitaji ya watu. Sasa mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye ameshasimama kwa kiwango hicho, mnawezaje kuvunja tu siku moja kwa kigezo cha chochote kile ambacho utaweza kusema? Mnavunja shughuli ya uzalishaji, mnatengeneza pa kupumzika. Hivi wenzangu mmewaelewa kabisa? Mnavunja shughuli ya uzalishaji alafu mnatengeneza pa kupumzika, mnatengeneza garden.
Haya mkurugenzi, kesho nimeshaelekeza, ngoja kesho waziri wa sekta atakaa nao, tujiridhishe na hizo nyaraka zao zote mbili. Lakini simamisheni hiyo ya kubomoa. Waziri alishughulikie kwanza hilo jambo, tujiridhishe na hiyo mikataba ilivyo, lakini simamisheni ubomoaji huo. Kuna bidhaa humo ndani, kuna vifaa vinavyonunuliwa kwa bei ghali, kuna uendelezaji umefanyika una gharama kubwa.